Ninakubali hii ndoa ibarikiwe.
Nimeuliza mara pili, unakubali kwamba huyu msichana hana mimba?
Ndiyo, hana mimba.
Asante, mnaweza keti. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Tunacheka, unacheka ovyo ovyo, lakini leo unacheka kicheko kila mtu ashangae. Hivi tulikuwa tunakuona, barabara, tunaona unapita, lakini watu yote wanakuja wanaangalia vile unavaa pembeni ya mwanamke. Sasa uko naangalia unasema kweli Mungu amenifanyia kicheko. Sifa kwa Bwana. Alafu Adamu akasikia naenea, Adamu akasikia roho yake inarizika, Adamu akasikia na furahi kwa sababu Mungu amemupa kipenzi cha nafsi yake. Haleluya! Unajua kuna watu wengi wanacheza na mwanamke ama anacheza na bibi ama anacheza na mume, lakini acha nikwambie kwamba ikiwa Mungu amekubariki mwanaume ama Mungu amekubariki mwanamke, utashukuru Mungu kwa sababu amefanya kitu kukuelezea kile ambacho haukuwa nacho. Sifa kwa Bwana. Unajua leo huyu kijana amempata dada Esther Kwibe, leo amempata Esther. Esther leo amempata Kwibe, na mtu yeyote hawezi kuingia katikati yenu kutaka kwamba awatenganishi, haiwezekani. Ikiwa Mungu amekubariki Esther, anakuwa mfupa katikati ya mifupa yako. Ikiwa Mungu amekubariki Esther, utaona ni nyama katikati ya nyama za mwili wako. Sifa kwa Bwana. Unajua leo baada ya kukubarikia, ukitaka unaenda Eldoret ni bibi yako, ndio. Ukitaka unaenda fasi ingine ni bibi yako. Hakuna mtu atakuuliza huyu mwanamke unampeleka wapi, unamshika sababu ni Mungu ndiye amekupa yeye. Sifa kwa Bwana. Alafu nataka niongee Nikwambie kitu kimoja kenye kinasaidia mtu katika harusi ama katika ndoa yake. Kuna mambo matatu ambayo inafanya kwamba mtu aweze kuishi katika harusi yake bila matatizo yoyote. Haleluya. Kitu cha kwanza, wakati unaoa ama unaolewa, kitu cha kwanza kenye kitakufanya kwamba nyumba yako iwe na furaha, ukiona mpenzi wako umwambie karibu. Ukimwambia karibu atasikia anaridhika. Akiridhika atakupa kila kitu. Haleluya. Kitu cha pili, ukiona amekutwa na tatizo, amekutwa na shida, amekutwa na huzuni, stress imekuwa nyingi, umwambie pole mpenzi wangu, pole sheri wangu, pole bibi yangu, pole bwana yangu. Nikwambie kwamba atasikia moyo wake kuna kitu kinaingia. Haleluya. Uitikie usiitikie, ninakuangalia. Sikia, kitu cha tatu kenye kinapaswa kaa katika nyumba kila siku, ukijue na ukielewe, kwa sababu kama nyumba zinaharibika katika maisha ya watu, wanaimana msamaha. Kitu cha tatu ni msamaha. Haleluya. Ukisamehe mwenzako, ukivumilia mwenzako, kila kitu kitatembea sawa.
Esther mpenzi, mimi ndio Ahasuero wako. Ninapojitazama katika macho yako, ninaiona thamani na nguvu ya mapenzi yako. Kuanzia leo na hata kesho na baadaye, niko tayari na ninakubali kukupatia nusu ya ufalme wangu. Ninakupenda sana.
Amen. Ndio, anakupatia kila kitu katika maisha yake. Sifa kwa Bwana. Acha tusikie dada Esther ataongea nini. Ongea kitu. Ndio. Upatie mkono wa kushoto. Ndio, asante.
Mume wangu hapa. Nasema asante sana, asante tena. Asante tena kwa sababu wewe umenipa heshima. Umenipa heshima sana na kushukuru. Uliona wengi warembo kunizidi, wafupi, warefu, wekunda, wanono, wembamba, wote uliona. Lakini ukanichagula. Kwa kunichagua kwako na kuheshimu mume wangu. Na mimi nakuahidi mbele za watu, mbele za kanisa, naomba nitakuheshimu, nitakulinda, nitakupenda hadi kifo kinitenganishe.
Hapa kuwatenganisha. Umepana maisha yako, amepana maisha yake. Alafu hivi sasa tunataka kuwabariki. Kama ungali na uwezo ya kukatala, mnaweza katala, vinaishia hapa, tunajiendea. Sasa hapa sasa ndio tunataka kufanya kitu kia maana. Sasa ikiwa mlikubali na mlikubali, kama kungali muda ya kukataa, mwambiani kweli. Unaona kisa anaanza meza mate. Naye anaanza meza mate. Hapa tukiwaambia hakuna tunawakosea. Sasa tunataka kuwabariki. Mtie mikono juu. Mama. Ninataka makuhani wenye wako wafike hapa. Unaweza kuwa baba wa mtoto na uko kuhani, unaweza kufika. Unaweza kuwa baba wa dada ama wa mama wa kijana, kama uko kuhani ufike, tubariki hao watoto. Asante. Tunataka Maneno kwa ajili ya maisha yao.
Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi sasa nawe kumsifu Yesu. Roho yangu
Bwana asifiwe sana. Chini ya uongozi wa baraza hili la hili kanisa, sisi kama makuhani tunakubali kubariki ndoa hii. Inafika saa 7:03 tarehe 8 za mwezi wa 4 mwaka wa 2023, tumetangaza kwamba huyu kaka na dada wamekuwa mwili mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba mtakatifu juu ya watakatifu wote, leo tunatangaza kuunganisha hawa watoto pamoja, na tunaamini ya kwamba tayari umesikia pamoja na kufanya kitu katika maisha yao. Tunawaweka pamoja, tunawaweka nyumba moja, tunawaweka kitanda moja, tunawaweka fasi moja, ili kwamba jina lako litukuke na lifanye kitu kipya katika maisha yao. Tunafunga kila nguvu za giza, hewa za matengano, mipangilio migeni, hewa za kuwatenganisha, ila mapepo yote yanayotaka kwamba kuwatosha pamoja, tunailaani katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea baraka, kuwakumbuka Yesu, kuwahudumia Jehova, kuwavika utukufu, kuwabariki Yesu. Tunaamini ya kwamba neema yako itashuka na itafanya kazi. Tunawaombea na kuwabariki. Asante kwa sababu neema yako inafanya kazi, uwezo wako unashuka, baraka yako inateremka na kutangaza mema katika maisha yao. Tunashukuru kwa sababu ukawafanya uwabariki. Asante Yesu Kristo kwa sababu umewapa neema ya leo, katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu. Amina. Amina. Haleluya. Sifa kwa Yesu Kristo. Amina. Amina.